Hii Kenya tumepitia challenges mingi sana. Kitu cha kwanza tunapenda kuambia Wakenya ni kwamba tafadhali tupendane. Hii maneno ya chuki, uchungu, hasira, ubaya, tafadhali tuiache. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanajiita viongozi kutoka ile mlengo ingine, ambao kila siku maneno yao ya kuzungumza ni chuki, ya kusema kwamba kwa sababu tunawakumbuka wakiwa uongozini walisema, oh, mlima, viongozi wa mlima. Sisi watu wa Borabu, watu wa Nyamira, kwa sababu hatuna mlima, tulikuwa na struggle sana kupata uongozi, kufikia karibu na uongozi. Saa hii umeanza kukumbuka sisi, umeanza kutuita cousins. Lakini ndani ya hiyo term yako ya cousins, ile kitu ambayo mnafanya ni kuchochea. Last week mlichochea, na tunajua kuna njama ya kuchochea next week in the name of makumbusho ya 25th June. Wale viongozi ambao walienda kotini, wengine ni wabunge sitting, especially the two sitting MPs ambao mlienda kotini mkapata anticipatory bail wakati mlipanga uchochezi last year, watu wakaumia. Sasa hivi nasikia mmejipanga tena kupanga uchochezi next week Nairobi, ati mseme ya kwamba Wakenya sijui hawa wachapane na hawa, hawa wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual. Maneno ya kupanga vita, hawa watu wa Borabu wanajua vita ni kusema nini. Wanajua 2007 vile kulikuwa, na wanajua watu vile waliumia. Na sisi kama hii jamii yote ya Gusii na Kenya, kwa sababu watu wetu wako Kenya mzima, tunaambia wale viongozi wa kupanga njama ya vita, tunawaambia shetani ashindwe. Wacha kupangia watu wengine vita. Watoto wetu wako kila mahali. Sasa mmepanga vita, every day you are holding meetings kupanga juu ya next week, ati Wednesday, ati kutakuwa na vita Nairobi, ati mtazunguka Nairobi muibie watu maduka, ati mtazunguka Nairobi muibie watu masimu zao. Mnatumika na ule mtu mmoja wa koti kubwa, eh? Mnatumika na ule mtu mmoja ambaye hana heshima kwa mtu yeyote. Saa hii ana invest in violence. Umekosa all channels, ile imebaki ni violence. Unataka kuunleash militia. Tunakwambia we are watching you and this time round you will not escape. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanye nini? Wasipange vita. Hata hapa sisi tuko na amani. Angalia, wananchi wako na amani, wanasikiza viongozi wote. Si nyinyi mko na amani? Ile kitu hatutaki ni vita Kenya hii.